Dozen Selection.
Yeah, what's good people? DS is back man, au sio eh? Mimi naitwa Evans Letu. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, na leo tupo na beautiful Black Queen herself. Yani nikizungumza hivi niko na fakti kama tano hivi kuhusiana na Bishosti huyu. Cha kwanza, hajawahi ku give up kuhusiana na game. Cha pili, yeah, you already get married?
Bado. Bado kidogo. Bado bado.
Really? Unasema huwa una turn kuwa mbogo ukiulizwa issue za relationship, marriage na nini.
No, actually sio ku marriage sijui kitu gani, no. Mimi huwa na sheria moja. I keep my private life very private. Napenda tukikutana tuongelee kazi, tukimaliza kuongelea kazi, mambo sijui ya boyfriend, sijui mahusiano, I keep that out of media. My private life is very private. Yeah.
Sasa basi wadogo zako tuko motivated. Unajua mipunga ya dada zetu huwa inatu keep strong sana.
Yeah, I mean, I think kila mtu hata ukiwa unafanya chochote lazima kuna kipande fulani cha maisha yako ukilinde, na ukishindwa kufanya hivyo, kuna muda, especially kwenye entertainment, inakuwa too much. Yeah.
How is life?
Yo, ningependa kulalamika lakini nisingekuwa na shukurani nikilalamika. Imekuwa mwaka wenye challenges sana, lakini at the same time imekuwa mwaka ambao tumepata baraka nyingi sana. Na mimi naamini hata kuwa alive tu sasa hivi mwaka huu with hiyo corona and everything, it's a blessing. So life is good. Siwezi kulalamika. Yeah.
Grace Matata amekuwa ni msanii ambaye ni ana show off sana, hayuko sana front kwenye media, hana scandal, ana try kupush na vitu sometimes vinaenda slow. Is it true?
Kuhusiana na kutokuwa na scandal au kufanya nini? Yeah, I think mimi huwa sidhani kama kiki au scandal ndo zinazofanya mambo yaende, kwa sababu naamini kwamba kwa brand nilionayo nikifanya hivyo naweza nikapunguza zaidi ya kuongeza. So yeah, ni kitu ambacho huwa najaribu kuhakikisha my brand inabakia kuwa clean. Yes.
Kwa hiyo mbinu za kimasoko hujawahi kuishi kuwa kutingisha at least bongo isimame hata within a minute?
I don't know. Sijui bongo ikisimama inakuwaje. Labda ni kitu ambacho sijawahi kuki-experience.
Meja Kunta alishawahi kusimamisha bongo.
Yeah, I mean, kila mtu anakuwa na strategy yake. Nadhani kila mtu anakuwa na brand yake. Meja Kunta anajua brand yake ikoje na inahitaji nini na hiyo imemtoa wapi kumpeleka wapi. Mimi najua brand yangu ni nini, inahitaji nini na kitu gani kinanitoa wapi kunipeleka wapi. I think ningekuwa napigania sana kiki sana kama tungekuwa tumekaa hapa na wewe 10 years kwenye my career tunaongea, you know? Nadhani labda ingeishia somewhere katikati. Yeah.
Umesema 10 years, nikakumbuka VanessaMdee kwenye podcast yake amesema ametemana na muziki, na si tu muziki, kuhusiana na issue yote ya burudani. Na ameenda deep kusema wasanii wa kike wanapitia sana challenges, stress na vitu vingi vigumu kiasi kwamba hawasemi, lakini mwisho wa siku wameamua kusurrender, kusema bana it's over na nini na vitu vingine kibao. Is it true kwamba divas mnapitia sehemu ambayo inakuwa ni very harsh na sometimes inafikia time unataka ku give up pia kutemana na game na nini?
Mi nadhani kwanza kabisa I think alichokifanya Vanessa ni kitu cha kishujaa sana. She was very brave kuweza kushare part ya maisha yake ambayo ni very private. Yaani mambo aliyoongelea kwa mtu mwingine sidhani kama angeweza kufanya. So nampongeza kwa hilo. Na kitu kingine, yes, it's true. Industry yetu sisi ya entertainment sio sehemu salama kwa mwanamke. Ni industry ambayo imejaa mambo mengi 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 sana. Na I think maybe mimi naweza nikasema nimekuwa na bahati labda tuseme ya kukutana na watu ambao toka naanza mziki, toka record label yangu ya kwanza ilikuwa na watu ambao walikuwa wanajali mimi kama binadamu kwanza kabla ya mimi kama entertainer au mimi kama biashara. Na nadhani ukifika kwenye industry ambao watu wamebadilika kuwa biashara as in commodity, yani kama product, ni siku zote kutakuwa kuna issues. So mimi nilikuwa lucky sana. Management yangu ya kwanza ilikuwa inajali well-being yangu mimi, utu wangu mimi, brand yangu mimi. Lakini pia baada ya hapo nilijisimamia kazi zangu mwenyewe.
Kwa hiyo nilipata kuexperience anachoki experience Vanessa. Yani kuna muda kweli unakutana na vikwazo vingi, mambo mengi sana ukiwa peke yako. But now ambapo tena nimeweza kupata management ambayo inasimamia kazi na inahakikisha mambo yanaenda, imepunguza hiyo pressure kwa asilimia kubwa. Yeah, haya mambo huwa yanatokea kwa kweli.
Grace Matata anafanya muziki mgumu sana, lakini 2020 tumeona unaanza zile kuanza kuchallenge system, au sio? Turudi kwenye kufanya muziki mgumu.
I think ni mtazamo. Ukisema Grace Matata anafanya mziki mgumu kivipi? Kwa mfano, nitakupa mfano. Duniani kote, kwenye kila industry ya entertainment au tuseme kwenye mziki, kila nchi, tuseme hata Marekani kwa mfano, kuna pop music, kuna R&B, kuna hip hop, kuna country, kuna jazz, kuna aina tofauti tofauti ya mziki. But kwa sababu industry yetu sisi tuseme labda iko imekaa zaidi kwamba pop music yetu sisi ni bongo flavor. So kama haujakaa pale kwenye bongo flavor inakuwa kama vile haupo sehemu yoyote, right? So maybe mtu ndo anaweza kaona kwamba ni mgumu kihivyo, lakini ni mgumu kutoka kwenye angle gani? Kama wewe unafanya bongo flavor, wewe una ugumu wako pia. Kama wewe unafanya alternative music au sound tofauti, kuna ugumu wake pia. So sidhani kwamba ni mgumu, ni labda ni mgumu kwa mtu ambaye haelewi na hayuko kwenye space ambayo mimi nafanya kazi. But mimi nina changamoto zangu, siwezi nikasema hazipo, lakini ni tofauti, yaani sio tofauti na mtu anayefanya bongo flavor, kwa sababu naye pia ana changamoto zake. Like you're hearing now, unajua mtu ambaye amefanya bongo flavor for 10 years, anakwambia ugumu upo. So you know, it's relative, unaangalia kutoka kwenye point gani. Yeah.
Tumeona ume introduce your new management actually ambayo inafanya kazi na wewe na nini na kila kitu, au sio? Plan kubwa ni nini na kwa nini ume turn up?
For me, toka mwaka jana kama unafuatilia social media zangu, nilifanya kitu kimoja kinaitwa The Final Chapter. Na watu wengi wakaniuliza, oh, Grace anaacha mziki, nakuaje, nakuaje? But nilisema kwamba okay, nimefanya mziki almost 10 years, tuseme Free Soul ina almost 10 years, ina 10 years. Na nikasema okay, tumefanya kitu, watu wanamjua Grace wa namna hii, wanajua mziki wa Grace wa namna hii, but tunawezaje kufanya kitu tofauti? Yani by the time tunakuja kurelease tena nyimbo nyingine au watu wanamuona Grace tena kwenye public, inakuwa na utofauti gani? So nikaona kwamba okay, let me be, nitengeneze sound ambayo itakuwa bado ni Grace Matata, lakini itakuwa Grace Matata 2020. Na ndio maana nilivyotaka kuchukua hiyo njia, nikatafuta watu ambao kweli wanaweza wakanisaidia kumtengeneza huyo Grace Matata 2020, kuanzia sound, kuanzia like, you know, biashara, mode ya biashara ilivyokaa. Biashara yangu mimi before ilikuwa tofauti kidogo, nilikuwa nategemea zaidi events, nategemea zaidi live performances, lakini nikasema okay, tunaweza tukafanya zaidi. So Stargaze, management yangu mpya niliwatafuta maalum kabisa kwa sababu nilikuwa nataka nifanye kitu tofauti na nikaona wao wanaweza kunisaidia kukiachieve. Yeah.
Kwa hiyo Sandra ana play part gani hapo? Ni mshikaji wangu, that's why nachomekea hili.
So Miss Brown ni talent manager. Yeye title yake ni talent manager. Kazi yake yeye ni kuchukua mtu mwenye kipaji, kumjengea thamani, kumtengenezea brand na kutengeneza njia ya kutengeneza pesa kutokana na hiyo brand. Yani hiyo ndo kazi yake kuu. So nilivyoanza kufanya kazi na Stargaze, actually nilivyoenda Stargaze, walikuwa tayari wameshaanza kufanya kazi na Sandra. Na nilivyowapa hiyo idea wakaiona kwamba inafaa, kwamba okay, sawa Grace, tungependa kufanya kazi na wewe, lakini tukifanya kazi na wewe itakuwa vizuri zaidi kama ungefanya kitu tofauti na ungekuwa na sound ambayo tunaweza tukaibadilisha iwe ya kisasa zaidi, iwe sound ambayo mtu yoyote anaweza akaconnect nayo na aka-enjoy pia. So sound tuliyoitengeneza ni zao la wazo la Miss Brown na Stargaze kwa umoja wao. Yeah, so yeye ndo brand manager wangu kwa sasa hivi, yeye ndo anayesimamia brand ya Grace Matata. Yeah.
Tumeona artist huwa wana change kulingana na demand inavyohitaji, au sio? Sasa hivi kuna flavors nyingi, kuna singeli, kuna bongo flavor, tumeona kuna muziki ambao wanafanya kama country, kuna muziki afropop, kuna nini na nini. Kwa speed ya kubadilisha brand itaenda na release zinazo face kwenye hizo rotation.
No, sijawahi kutaka kutengeneza mziki kutokana na kinachouza au kinachokuwa trend kwa wakati huo. Hata tulivyofanya hii sound mpya haikuwa kwamba okay, sound ya nani iko sasa hivi kwenye soko inauza ndo tuifanye. It was like okay, Grace, ungependa kufanya kitu gani cha tofauti? Ungependa kufanya kitu gani ambacho hujawahi kufanya before, na ungependa kufanya kitu gani ambacho unadhani creatively hujawahi kuki-experience? Haikuwa kwamba okay, unaona soko sasa hivi ni reggae, tunaenda kwenye reggae. No, I think kama artist inabidi uwe na misimamo fulani hivi ya wewe ni nani na ni kitu gani unacho unakiofa. So no, sitegemei kwamba every time mziki ukihamia Nigeria tunaenda kufanya nyimbo za Kinigeria, ukihamia South Africa unaenda kufanya nyimbo za South Africa. It's just kwamba kama artist unakuwa kiasi gani na unawezaje kuonyesha umekuwa kupitia kazi zako katika kila muda unavyozidi kubadilika.
Uko smart sana kwenye kujibu hivi vitu, au sio? Grace Matata anategemea muziki kwa asilimia ngapi sasa hivi?
Kwa asilimia kubwa. Naweza nikasema ni asilimia kubwa, kwa sababu I think kwangu mimi sijawahi kuacha mziki. Yani there's no point in my life ambao nisema nimeacha mziki 100%. Hata kama ninafanya vitu vingine, nimeanza kufanya mziki niko chuo, mwaka wa kwanza nakumbuka. Free Soul imetoka niko chuo mwaka wa pili, I think. Na career yangu yote imekuwa chuo, kazi, unafanya kazi full time lakini unafanya na mziki pia pembeni. So hakujawahi kuwa na any point in my life ambao mziki haujawa part ya maisha yangu. Na kwa sasa ni the same thing kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo ninavifanya lakini vyote ni ndani ya mziki. So naweza nikasema nautegemea mziki kwa asilimia kubwa sana yani in my life.
Maisha ya kiki na vurugu zote za mitandao ya kijamii unazungumziaje? Kwa artist wengine wamekuja kwa kiki na kutry vitu tofauti na wamefanikiwa kuwa na majina makubwa, lakini wengine hawajadumu, wengine wamedumu na vitu vingine kibao. Wewe ni legend tuseme kwa way yako, 10 years sio kidogo. Hii trend inaendaje? Maisha ya muziki, mitandao ya kijamii pamoja na zile vurugu za kupata number 1 on trend.
I mean, kama nilivyosema, yani kila mtu anavyoingia kwenye mziki au kwenye biashara ya mziki anajua anachotaka na anajua anachokitafuta. So ni ngumu sana kwa mimi kusema ni hapana au ndio. Kwa mfano, umetoa mfano wa Meja Kunta. Mimi nisingemjua maybe without ile kitu alicho hiyo nini issue iliyotokea hapo nyuma, you know? Na I think ina apply kwa kila brand. Kila brand ya mziki anajua anachofanya na nini anachokitafuta, na inakuwa yeye mwenyewe anajua anachokitaka. Kwangu mimi siwezi nikasema ni kizuri au kibaya kwa sababu sijawahi kukijaribu. Maybe once nikijaribu one day naweza nikarudi nikasema oh, ilinisaidia, nilitakiwa niifanye miaka 5 iliyopita. But for me personally sijawahi kuwa na experience nayo, lakini ninaamini kila brand inabidi ijichuje tu yenyewe. Nataka kuachieve nini? Hiki kitu ninachokifanya kitanisaidia kuachieve ninachotaka, au hata nikitrend ina translate kuwa pesa ya, unajua, yani kila kitu inatakiwa kiwe na mpango, na ni vizuri kabla hujaamua kufanya kitu kama hicho ujue kina kubenefit vipi baadaye.
Kamera ile pale, kitu gani ambacho watu hawajui kuhusiana na Grace Matata plans for 2020?
2020 kwa kweli, kwanza niseme asante kwa sababu it's been a long ride, very long. Mwaka huu mimi nimeamua kufanya vitu viwili vikubwa. Moja, nimeanza kufanya kazi na Stargaze Management. Wao ni management team ambayo inasimamia kazi zangu kwa sasa. Pili, nimeandaa EP mpya inaitwa Rebirth. The reason tumeita Rebirth ni kwa sababu nilitaka kufanya kitu ambacho sijawahi kukifanya kabisa. Nilitaka nibadilishe Grace. Next time unamsikia Grace uone kwamba ni Grace mpya kabisa. So Rebirth ni product ya kwanza ambayo tunaitoa chini ya Stargaze Management na itatoka July, early July. Sijatoa tarehe bado, lakini fuatilia social media pages zangu, Grace Matata, Instagram, Facebook, Twitter, kila sehemu. Check out YouTube as well, subscribe. Kuna vitu vingi ambavyo tumefanya. Single ya kwanza imetoka kutoka Rebirth, inaitwa Me and You. Unaweza ukaicheki lyric video iko tayari on YouTube. Just follow kwa sababu we have so much for you this year.
Okay.
Yeah.
Kwa nini imetoka lyric video before haijatoka ile video ambayo tumezoea?
So normally siku hizi kumekuwa ni trend. Mtu akitoa audio unaikuta audio YouTube. Mtu akitoa audio anatoa na lyric video YouTube. So sisi tulikuwa tunataka tutoe kitu tofauti kidogo. Lyric video ambazo watu wamezizoea ni zile tu maneno yanapita, like kuna baba picha kwa nyuma, lakini tulivyokuwa tunatengeneza content za kupromote Me and You, tukaona okay, tunaweza tukawa tunafanya photoshoot, lakini tukichukua video hapa inaweza ikawa nzuri kama lyric video kuliko kawaida. Na plus tuseme uongo, mimi ni msanii ambaye huwa sina music videos official nyingi sana, na moja ya Stargaze strategy ili kuhakikisha ni kwamba Brand inaonekana zaidi huko, inakuwa na video zaidi, inakuwa na content zaidi. So tukaona tufanye a lyric video ambayo itakuwa ni zaidi tu ya maandishi kupita, lakini kutakuwa kuna ubunifu fulani hivi ambao tumeweka.
Okay.
Yeah.
Kwenye 50% unaweka trust asilimia ngapi kwenye new management yako?
100, 150. Nawaamini kwa sababu ya kitu kimoja. Nilivyojua kwamba nataka nifanye kitu tofauti mwaka huu, nilijaribu kukaa chini na watu wengi sana kwenye industry, wengi sana, managers, investors, na wengi nilikuwa nawaambia, bwana, nataka kufanya moja, mbili, tatu, nne, lakini hamna mtu ambaye aliweza kuona vision ambayo nilikuwa nayo mimi. Mi niliamini kwamba kwenye industry kuna nafasi ambayo tunaweza tukafanya kitu ambacho ndio ni tofauti, lakini bado kina nguvu commercially, yani bado kina uwezo wa kuingiza pesa zaidi ya maybe hata zaidi ya vile watu wanavyoweza wakadhani kwamba okay, mziki wa aina fulani labda uko hivi, ila nilijua tukiweza kuinvest sehemu fulani tunaweza tukatengeneza, tukarejesha hiyo investment. So nilivyoongea nao, katika watu wote nilioongea nao, Stargaze ni watu pekee ambao walielewa nini ninachotaka kufanya, na baada ya kuelewa wao nao pia wakanionyesha mimi kwamba wako serious kufanya kile ninachotaka kufanya. So ninawaamini 100% kwa sababu wametengeneza strategy nzuri, wamenipa team ya young people ambao wanajua wanachokifanya. Miss Brown yuko kwenye industry kwa miaka kadhaa, alianza na kuikuza brand moja kubwa sana ya mziki Tanzania mpaka sasa hivi. So ametest sehemu ambayo mimi sijawahi kufika. Mimi sijawahi kuwa mainstream artist ile 100%, lakini yeye amesha experience kule na naamini anaweza akaichukua brand, akaipackage na akaiuza kwenye hiyo space.
Okay.
Yeah.
Shukran sana. Na lastly, jambo lolote ambalo unaambia youth ambao ni wana talent, divas ambao ni mayouth wana talent na they give up?
I'll tell you something. I think kuwa na talent ni sehemu kubwa, lakini pia ni sehemu ndogo sana ya hii biashara nzima. Talent yako ni ya muhimu, lakini kuna vitu vingine ambavyo ni muhimu ambavyo unatakiwa uwe navyo. Jua unataka kufanya nini. Usiache mtu akuyumbishe. Tafuta watu ambao wanakujali wewe kama binadamu kwanza kabla ya wewe kama biashara. I think malalamiko mengi sana yanakuja kwenye industry sababu watu wanahisi wanatumika, na unaona unatumika pale ambapo uko na watu ambao hawakujali. So do that. Lakini cha tatu na cha mwisho, kabla hujaingia kwenye industry, elewa kwamba it's not, yani sio bata good time muda wote. I think watu wengi waga wanakuja kwenye industry wakidhani ni party after party, yani sisi tuna party tu. No, it's a lot of work, ni kazi nyingi, ni kazi kubwa, na ni kazi ambayo inaweza kukuingizia kipato, but only ukiwa serious nayo na ukijua nini unachotaka kukifanya. So usije ukajua unakuja kufanya show business. Show business is very small part. The rest of the time ni kazi ngumu na kubwa, and lazima ujiandae for that.